Hiyo ni awamu ya kwanza mahojiano yetu, na sasa tunaendelea na awamu ya pili ya mahojiano yetu na ndugu Tundu Lissu. Kwenye mazungumzo yetu ya kwanza tumegusia kidogo kuhusiana na matishio kuhusu uhai wako.
Yes.
Na umeonesha wasiwasi wako pia kwamba pengine vyombo vya dola vinaweza vikawa vinahusika na tishio hilo. Ndio kusema kwamba uchaguzi huu umeingiliwa na dola.
Sana. Ukienda pale Ubungo Plaza sasa hivi, kuna watu ambao wanafanya vitendo vya kihalifu kabisa, vya kihalifu kabisa. Wanapiga watu, wana marungu yenye misumari, wenye nini. They are doing all kinds of criminal activity ambayo katika mazingira ya kawaida they should have been arrested, lakini hakuna mtu atakayewagusa, hakuna mtu atakayewagusa.
Hiyo inatosha kusema serikali.
Serikali inapofumbia macho criminality ya aina hii inahusika, kwa sababu serikali ina wajibu. Wajibu wa kwanza wa serikali ni maintenance of law and order, protection ya nini? Ya watu na mali zao, kama ilivyo nini kauli mbiu ya jeshi la polisi, ulinzi wa watu na mali zao. Lakini hawatulindi, wanaruhusu criminals wanakuja to terrorize, wanahusika. Hiyo ni pale ambapo hawatuteki nyara, pale ambapo hawatuui.
Sasa kuna vitisho vingine umepokea pengine ukiachana na hiyo taarifa ya kwamba ni kama unawindwa hivi, kuna vitisho vingine umeviona vimekutokea ama umevishuhudia?
Mimi na hapana, huwezi ukavishuhudia, huwezi ukavishuhudia unless uambiwe. Usipoambiwa huwezi ukajua, kwa sababu hawa watu hawana alama usoni. Unanifahamu? Miaka 7 iliyopita kabla sijashambuliwa, kuna watu waliniambia, Mheshimiwa Lissu, kuna watu wanakufuatilia, hujui tu. Jana ulipokuwa umekaa pale, walikaa pale, hukuona watu fulani fulani, niliwaona. Basi hawa watu kila ukikaa hapo nani huwa wapo, ukiondoka wanaondoka, wana gari fulani, unanifahamu? Tukaanza kufuatilia and then tukajua kwamba actually huwa naondoka nao nyumbani asubuhi, nikienda ofisini, nikitoka ofisini kama naenda mahakamani naenda nao mahakamani, nikitoka mahakamani nikipita kwa mzee marehemu mzee Asei miaka ile Rose Garden, napenda kula ugali na nyama choma pale, na kwenda nao everywhere napokwenda. Na nilikuja kusema kwenye taarifa ya kwenye press conference, na unakumbuka waziri wa mambo ya ndani wakati huo Mwigulu Nchemba asema wala sio kweli, wala haya maneno ya uongo tu, hiyo gari tumefuatilia, hiyo ni gari iko Arusha, haijai kuja Dar es Salaam. And then haikupita hata miezi miwili, I was gunned down. Kwa hiyo usipoambiwa huwezi ukajua. Ukiambiwa una assess. Mimi sio mtu wa, sina utaalamu wa security, lakini nimeishi maisha haya na miaka 57 leo. I know a thing or two about taarifa ya aina gani unaweza ukaipa inatoka kwa nani, unaelewa? Yes.
Mara nyingi ukizungumza, tafsiri iliyopo ni kama vile umekuwa makamu mwenyekiti wa Mbowe, lakini ni kama mnazungumza watu ambao hamkuwa pamoja kwenye uongozi.
Ndio.
Watu wanaona hivyo. Ndio kusema kwamba Freeman Mbowe amekuwa mwenyekiti mwenye kutumia nguvu, jazba na kuamua mambo bila ushirikishi.
Nimefanya kazi na Freeman Mbowe kwa miaka 20, zaidi ya miaka 20, kwa sababu niliingia chama Julai 2024 na tuko January Julai 2004, Sio 2024, Julai 2004. This is January 2025. Tumefanya kazi kwa miaka 20. Kwa hiyo nafikiri nikisema ninamfahamu sitakosea, sitakuwa nakosea sana. Na katika miaka yote hiyo tumekuwa a great team, absolutely fantastic team. Alipo kwenda gerezani, the Freeman who went to prison July 21, 2021 is not the Freeman who came out of prison on April 3rd, 2022. Kimsimamo, mtu binadamu ni yule yule, lakini msimamo na alikuwa tofauti, na kwa sababu alikuwa tofauti, immediately tuli notice. Mimi nilikuwa bado uhamishoni, lakini waliokuwa nchini ambao walikuwa wana possibility hiyo ya kukutana naye more regularly wali notice immediately, na basically mivutano ilianza then. Huu ugomvi ambao nyie mnafikiri Msigwa amejitoa kwenye uchaguzi aliposhindwa, amejitoa Chadema aliposhindwa uchaguzi, hiyo ni culmination ya vita aliyoanzishiwa immediately after mwenyekiti came out of prison. Na sio yeye tu, Lema hakugombea wenyekiti wa kanda ya kaskazini kwa sababu hiyo hiyo.
Sasa
Kwa hiyo mwenyekiti aliyetoka gerezani alikuwa mwenyekiti tofauti kabisa.
pengine jela ilimfunda na kumfunza.
Inawezekana. You see, mimi nasoma sana, nasoma sana vitu vingi vya kisiasa na mapambano ya kisiasa na experiences za political leaders na political figures katika mapambano. Hatutapata muda, tungepata muda ningekupeleka hapo juu kwenye library yangu.
Sawa sawa
Sasa gereza huwa linafanya mambo mawili kwa mwanasiasa anayefungwa. Aidha gereza lina ku break down au gereza linakujenga. The Nelson Mandela who went to prison 1962, alihukumiwa 64 najua, lakini alikamatwa 1962. Na Mandela aliyetoka gerezani kwenye gereza la Pollsmoor Cape Town, April 1990, ni watu tofauti sana, sio tu kwa umri, lakini Mandela aliyetoka 1990 alikuwa he had become larger than life kwa sababu ya msimamo wake kwa miaka 27 ya imprisonment. Imprisonment badala ya kumbreak down ilimjenga.
sawa sawa kabisa.
Robert Sobukwe aliyekuwa mwanachama mwenzake katika ANC ya 1950s, Robert Sobukwe na yeye alikwenda Robben Island, same na Mandela. Sijui kama umewahi kwenda kisiwa cha Robben cha alikofungwa Mandela. Kwenye gereza kuu, pembeni ya gereza kuu kuna nyumba ambayo imetenganishwa na gereza kuu, imezungukwa na fence. Hiyo nyumba ilikuwa ya Mangaliso Robert Sobukwe, rais wa kwanza wa PAC.
Aliwekwa kwenye solitary confinement.
Sawa.
He was considered more dangerous than Mandela. Prison broke him completely. Yeye alipata kichaa kabisa.
Tofauti na
Unanifahamu? Kwa hiyo inakutengeneza unatoka imara zaidi, au inakufunda na kukufunza kama ambavyo umesema, unatoka unaimba mapendano.
Sawa. Wengi wanasema kwamba kwa nini wengi wanaomuunga mkono Lissu ni wale tu waliokosa nafasi, kwamba nyinyi nyote ni waroho tu wa nafasi hizo, kwa hiyo mmezikosa, mna hasira na Mbowe, sio dhamira ya ndani ya kutaka kutengeneza timu kama unavyotengeneza.
Okay. Hebu tuipime hiyo hoja. Tuipime hiyo hoja ina ukweli kiasi gani? Katika watu ambao wamesema wananiunga mkono. Hii Dar es Salaam kwa chama chetu Dar es Salaam ina mikoa minne. Kinondoni ni mkoa, Ubungo ni mkoa, Ilala ni mkoa, Temeke ni mkoa. Mwenyekiti wa Ubungo wa Chadema ananiunga mkono. Mwenyekiti wa Ilala wa Chadema ananiunga mkono. Jana au juzi ametoka mwenyekiti wa Chadema wa Simiyu ananiunga mkono. Leo ametoka mwenyekiti wa Chadema wa Katavi ananiunga mkono. Unanifahamu? Naungwa mkono na wenye viti wengi ajabu. In fact, kwa wenye viti wa mikoa wanaoniunga mkono wanaweza kuwa wengi kuliko wanaomuunga mkono mwenyekiti Mbowe. Unanifahamu? Na hiyo ni wa mikoa tu. Ukienda wilayani na majimboni ndio usiseme.
Sawa sawa.
Mwenyekiti wa vijana Bavicha aliyechaguliwa Jumatatu, ambayo ilifanya tusifanye interview mimi na wewe, alisema kabla hajachaguliwa ananiunga mkono. Unanifahamu? Kwa hiyo hii dhana kwamba naungwa mkono na losers is just another nonsense ambayo mimi naitolerate tu kwa sababu nataka waendelee kufikiria hivyo.
Sawa sawa.
Unanifahamu?
Sawa sawa. Shukrani sana. Mambo kidogo bado ni mengi na hususan yale yanayozungumzwa.
Yeah.
Nilikuuliza swala la uamuzi wa mwenyekiti kwenye vikao na kadhalika, kama alikuwa akitumia mabavu au namna gani, na umeeleza kwamba
Yes. Sio mabavu.
ndio
Sio mabavu kwa maana ya tunavyofahamu mabavu. Mwenyekiti wetu is a very clever man. Very clever man.
kwa uchanya kwa uhasi.
In both ways. Nikupe mfano. Iletwa hoja miaka miwili iliyopita kwamba tumechelewa kufanya chaguzi za chama kwa ratiba tuliyokuwa tumekubaliana, na ilikuwa kweli. Kwa hiyo inabidi tufanye chaguzi za chama kwa kutumia njia ya operesheni ili tuweze kukamilisha hizi chaguzi by December 2023, tuwe na miaka miwili solid ya kujiandaa na uchaguzi wa vijiji 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Tutumie operesheni. Ukizungumza na watu wa Chadema watakwambia kuna jargon ambayo imeingia kwenye nini vocabulary ya Chadema. Kuna watu wanaitwa majok, mazok, manini.
Jimbo Operation Commander, Zone Operation Commander.
Unataka kutuambia nini?
Nataka kuambia kwamba huo ndio huo utaratibu wa kufanya chaguzi kwa njia ya operesheni. Kimsingi what happened ni kwamba utaratibu wa kikatiba ulikuwa thrown out of the window. Thrown out of the window completely. Chaguzi zikafanyika kwa namna ambayo zimeumiza watu sana. Basically, waliofanya maamuzi ya nani agombee na nani asigombee ni hawa watu wanaoitwa Jimbo Operation Commander, Zone Operation Commander.
Sasa
Zone Operation Commander akisema wewe usipite, usiteuliwe kugombea, hugombei.
kwa hiyo hiyo ndio
Sasa hatukujua mwanzoni.
ndio
Imefika katikati sasa, kelele imekuwa kubwa ya watu wanaenguliwa kama tunavyoanguliwa na watu wa CCM. Kwa nini? Na kila mahali ukienda wanaoenguliwa wanaambiwa na hawa mazok na majok na manini, wanaambia bwana, wanaotakiwa ni timu mwenyekiti, timu mwenyekiti, timu mwenyekiti, timu mwenyekiti, timu Lissu. Kuna timu ilikuwa invented, huyo timu Lissu huyo.
ndicho kilichoondoa kina Msigwa.
Yes, yes. Baadaye Lema anakuja kusema na nakushauri umuinterview Lema, ana mambo mengi sana. Lema akaja akasema, unajua mwenyekiti aliwahi kuniambia siku moja kwamba nitakisuka hiki chama upya kwa kutumia my private office. Sikuelewa wakati ule, now I know. Kukisuka chama upya meant kujaza nafasi zote za watu watakaokuwa wajumbe wa mikutano ya maamuzi ya kitaifa, baraza kuu, mkutano mkuu, kujaza nani nafasi hizo na Mbowe loyalists. Tulishtukia very late.
Kumbe operation ilikuwa inawaondoa nyinyi.
Kwa hiyo, aha, kwa ile hoja yes kabisa, na imeondoa sio sisi wa juu, imekuja a bit late, lakini huko chini huko watu walifyekwa vibaya sana.
Sawa
Sasa mwenyekiti, hiyo clever mind niliyoisema, he conceived of this, he knew what he was doing. Sisi hatukujua, tukuja kushtuka katika what is this?
sawa sawa sawa, asante sana kwa ufafanuzi wake. Pia unakimbia kidogo. Nilikuuliza swala la
Ndio maana kwenye hotuba yangu ya kutia nia nilisema lazima turudi kwenye katiba, kwa sababu tumeachana na katiba, ndio maana matatizo mengi yanajitokeza. Yes.
Nilikuuliza swala la uamuzi kwa sababu nilitamani kujua kutoka kwako.
Yes.
Unadhani swala la akina Halima Mdee, wabunge 19 ambao wapo bungeni kwa sasa, ni udhaifu wa mwenyekiti Mbowe?
Yes. Kwamba wamekwenda kule au nini?
Udhaifu kiongozi mkuu wa chama Mbowe. Ndio maana kuna wabunge ambao nyinyi hamwatambui, lakini wanatambulika kama wanatoka Chadema.
Siwezi nikasema moja kwa moja kwamba mwenyekiti Mbowe anahusika na hawa wabunge. Siwezi nikasema moja kwa moja, lakini kuna mambo ambayo yanatia shaka moja kwa moja. Mwenyekiti yuko very close na some of these wabunge wanaoitwa COVID-19. Ulimsikia Lema juzi akisema kwamba wakati mwenyekiti anaambiwa akutane na Msigwa, mjumbe wa kamati kuu ya chama, anakataa kata kata. Mwenyekiti huyo huyo anawahosti Halima Mdee na Esther Bulaya kwenye nini, sherehe ya kuadhimisha nini mwaka mpya nyumbani kwake. Unanifahamu?
2025.
2024, 24. Unanifahamu? Ana mahusiano ambayo ni completely questionable na hawa, ambayo anawafanya wanachama wanawori kwamba actually inawezekana aliwaruhusu kwenda somehow, aliwaruhusu kwenda. Sasa mimi sina ushahidi wa kuthibitisha any of that, lakini ni kweli hawa wanawake wako too close na yeye wakati na watu wanasema, watu watakwambia kwamba siku Lissu akiondoka na Lema hayupo na Heche hayupo na Msigwa tayari keshaondoka, siku sisi tukiondoka COVID-19 wanarudi Chadema. Hiyo ni constant worry ya wanachama wa Chadema kwa sababu ya haya mahusiano haya.
Sawa.
Unanifahamu?
Kwa sababu
Mwenyekiti ana nini? Ngoja nimalizie hii point kwa sababu umewasema. Anachangisha fedha kanisani za kanisa lake. Katika wageni anaowaalika, because mimi sikualikwa, I guess kwa sababu sina hela wanasema, kwa hiyo sikualikwa sana, nisingekuwa na chochote cha kuchanga anyway. Lakini wageni waalikwa wanaopata pride of place, Halima Mdee, Esther Bulaya, yes, ni shughuli ya kanisa, lakini kusafiri toka Dar es Salaam mpaka Nshara Machame kwenda kushiriki shughuli ya mchango wa kanisa kwa mtu ambaye mmemfukuza kwenye chama, it's a bit of a stretch to me.
kuna ubaya gani kuwa na kwani kuna ubaya gani Lissu kuwa na urafiki pengine nje ya siasa na watu?
Na especially hakuna ubaya wowote, lakini usije ukatuambia kwamba hupendi matendo yao, kwa sababu utahukumiwa kwa aina ya marafiki ulionao. You judge a person by the company he keeps. If you unatembea na shady characters, watu watasema you are a shady character. Na ukiwa kiongozi wa chama kikuu cha upinzani unatembea na watu ambao wamekuwa expelled from the party, wamekishtaki chama, wamegombana na chama, yet you keep their company, unawatengenezea urafiki wa aina ambayo inaonyesha actually hakuna shida yoyote. Watu wakisema uliwaruhusu kwenda huko unakojidai hukuwaruhusu, you are being economical with the truth.
Sasa Lissu, iwapo utakuwa mwenyekiti wa Chadema, wakina Halima Mdee utawaondoa kabisa kwenye chama
Wameondolewa kabisa kwenye chama.
wakiomba kurudi kwenye chama,
Wakiomba kurudi kwenye chama haitakuwa uamuzi wangu kabisa. Katiba yetu inasema hivi: ukifukuzwa kwenye chama ukataka kurudi, utaenda kuomba kurudi kwenye kikao cha juu ya kile kilichokufukuza. Walifukuzwa na kamati kuu. Uamuzi wa kuwafukuza ukawa confirmed na baraza kuu. Kikao cha juu kinachoweza kuwarudisha ni mkutano mkuu wa taifa. Kwa hiyo hata wakija kwao sina msaada wowote. They will have to go and face wanachama wajumbe 1,000 plus wa mkutano mkuu wa taifa.
na hautakuwa na shida kama mkutano huo.
Kama mkutano mkuu wa taifa wakisema pamoja na their treachery warudi tu, mimi nitazuiaje? Nitakuwa na mamlaka gani ya kuzuia mimi?
Sasa moja kati ya hoja inazungumzwa sana ni wewe kugusia rushwa, rushwa, rushwa ndani ya chama, lakini hata siku moja hukuwahi kuonesha ushahidi hadharani.
Yes.
Ushahidi upi ulionao wa kudhihirisha rushwa ndani ya chama?
Nimezungumza rushwa sana, ni kweli, na nilitengenezewa zengwe kubwa sana kwenye kamati kuu. Nilikuwa ning'olewe, nilikuwa nifukuzwe kwenye kamati kuu, kwenye chama maybe, au certainly nifukuzwe kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti
Baada ya kuibua hoja ya rushwa
baada ya kuzungumza juu ya rushwa za Abduli na mama yake kwenye mkutano wa hadhara Iringa. Nilitengenezewa hoja yenye mashtaka 23 kwenye kamati kuu, wakaleta na video kamera kurekodi, yakasomwa mashtaka, tukahojihoji mimi na wahaini wenzangu kina Msigwa, kina Lema, kina Hechen, mimi mwenyewe na nani, tukahoji huu utaratibu wa kurekodiana hivi ni wa nini? Kozi hoja zikapigwa chini, nikatakiwa kujieleza. Nikazungumza kwa takriban 3 hours, nafikiri 2-3 hours juu ya masuala haya, na nikataja majina na whatever ushahidi niliokuwa nao mbele ya kamati kuu yote. Na mjadala uliofuata baada ya mimi kuwa nimejitetea, almost unanimously wote walisema kweli kuna tatizo la rushwa, lakini kwa nini umesema hadharani? Unanifahamu? Kwa nini haya maneno umeyasema hadharani? Kwa hiyo haya ambayo nimeyasema na naendelea kuyasema, waliyakubali kwamba ni ya kweli, kuna rushwa, iko recorded on video. Ndio maana nimesema mimi sio keeper wa party documents.
ambayo pia wewe unayo.
Nimesema toeni hiyo video publicly. They will never release it in public. Kwa sababu
Nani alikuwa anataka rushwa? Pengine kwa wale watu ambao wanatamani useme sasa ushahidi hapa.
Nimesema baadhi ya yale ambayo yako kwenye public domain nimeyasema na nitakwambia hapa sasa hivi. Mimi nilikaa hapo kwenye sebule hii hii, Abduli mtoto wa Rais Samia alikaa kwenye kiti hiki, nimetazamana naye hivi. Wenje amekaa pale, David Jumbe my personal assistant amekaa hapa, watu wanne kwenye chumba hiki. Abduli ananiambia niache kumsema, atanisaidia kama alivyomsaidia Wenje akanunua gari, kama alivyosaidia na wengine wengi alionitajia, ambao Wenje alikuwa amenitajia wakati ananiambia nikubali nionane na Abduli. Wenje alinipa listi ndefu hivi, ikianza na yeye mwenyewe. Mimi nimepewa gari, wewe huna gari, unahangaika tu, chukua hela tufanye kazi ya siasa. Alitaka kunishirikisha. Namna ya kunyamazisha watu ni kuwashirikisha kwenye dhambi, kuwafanya wote mmehongwa, hakuna mtu atakayediriki kusema. Unanifahamu? Hapa
Wenje alinunuliwa gari.
amenunua gari, amepewa fedha akanunua gari. Na siku ambayo baada ya kuondoka hapa alipewa fedha nyingine. Usiku huo huo alivyotoka hapa, na kesho yake akanunua gari nyingine. Unanifahamu?
Una ushahidi gani Lissu?
Nasema nilibaki hapa.
Ulibaki hapa, wao waliondoka.
Mtu anayeniambia hivyo ni eyewitness aliyekuwa naye, ambaye alikuja naye hapa akabaki yeye nje. Na sasa tumefika Mbezi pale, mimi naendesha gari, Wenje yuko na Abduli. Kunafika mahali wakateremka, Wenje akatoka na box, anasema Abduli amenipa hela nilikuwa namdai nini nini. Kesho yake tukanunua gari, kaenda nani Rorya, Mwanza, whatever. Kwa hiyo unanifahamu, hiyo ni nani ya a very an eyewitness, sawa sawa. Lakini nazungumza sana ushahidi. Watu wasiojua sheria wanazungumza sana juu ya una ushahidi gani. Mimi najua sheria, kwa hiyo ukizungumza ushahidi najua maana ya ushahidi. Kuna kitu kinaitwa the best evidence. The best evidence, ushahidi bora zaidi ni upi? Kama ni jambo, kama ushahidi, swala linalobishiwa ni swala ambalo linaweza likasikika, the best witness, the best evidence ni wa yule aliyelisikia. Kama ushahidi unahusu swala linaloweza kuonekana kwa macho, the best evidence ni la yule aliyeona hilo swala, hilo jambo. Kama ni ushahidi unaohusu jambo unaloweza kulifeel, baridi, moto, nini, the best evidence ni ya yule aliyefeel au kunusa.
Kwa hiyo sawa, kutaka ndio
Sasa mimi nimeambiwa na Wenje mwenyewe, nimepewa hela na Abduli, na Abduli amekuja akaniambia nimempa hela na wewe nitakusaidia.
ndio alipewa kiasi gani Wenje?
Hakuniambia alipewa kiasi gani, lakini sasa najua
Kiasi gani alipewa?
ni nyingi kidogo, about 150 million ya kwanza na 50,
Kama kiasi gani? Milioni 150. Na ya pili?
another 100 million na 150 million,
Kwa hiyo Wenje amechukua milioni 100.
300. Na aliambiwa hivi, kama tukifanikiwa kwenye hayo tunayomtafutia Bwana Lissu, tutakupa bonus ya milioni 200.
Na wewe ulitaka kupewa shilingi ngapi mnyamaza?
Hakuniambia kiasi alichokuwa amenitengea, hakuniambia.
Lakini ulikuwa tayari kuungana na kuwa rafiki yake iwapo angesuluhisha masuala yako ya madai.
Not at all. Nilichosema, nilichomwambia hapa, nilimwambia sikiliza, ukinipa wewe hizo hela, mimi sasa hivi mimi nahitaji hela, serious need of money. Lakini ukinipa wewe hizo hela zako, umenihonga au umekuja kunihonga hapa bwana? Sasa hapana, hapana mheshimiwa, kusaidia tu. Nikamwambia fine. Kama ni kunisaidia tu, nataka unisaidie kwa kwenda kwa kumwambia mama yako anilipe hela zangu za madai ya fidia ya matibabu. Hii habari ya documents na email ilianzia hapa. Ilianzia hapa. Nilipomwambia hivyo, akasema mama analalamika kwamba alikuambia uandike barua ya madai, hukuandika. Yeye atawezaje kutoa hela isiyokuwa na nini? Na documentation. Nikamwambia nimepeleka barua mara mbili. Mara moja kupitia kwa mwenyekiti, mara ya pili nimefuatwa na mtu kutoka Wizara ya Fedha, ni Chief Internal Auditor wa serikali, ametumwa na katibu mkuu Wizara ya Fedha kuja kuniuliza juu ya madai yangu.
Sawa sawa Lissu.
Ikanilazimu niende Ubelgiji kufuata hizi documents.
Sawa.
Nikaleta 2 sets, nikampa moja. Nikamwambia sasa kama bado analalamika, nimebaki na seti moja hapa, nikupe umpelekee. Akaniambia sawa. Ndio nikapanda juu, nikamletea document, ni mzigo hivi. Nikamwambia sasa hizi documents hazina ile covering letter iliyoenda na hizo zingine, ile barua inayoelezea mchanganuo na nini na nini. Nikamwambia hiyo barua ninayo kwenye soft copy, kama una email address nipe nikutumie. Alinipa hapa hapa, niliituma hapa hapa, ninayo hiyo email niliyoituma tarehe 15 Novemba.
Na wala haina maelezo yoyote, kwa sababu nilikuwa naye hapa, kanipa email nikaituma. Sasa wanataka kutengeneza ka ajenda, huyu mtu alikuwa na mawasiliano, sina namba yake ya simu, sina kabisa.
Sawa sawa.
The only thing I have ni email address aliyonipa niliyoitumia siku hiyo hapa.
Sawa, unadai kiasi gani ambacho?
Nadai dola 397,000. Ukiconvert kwenye shilingi inakuletea milioni 100 kadhaa.
Sawa sawa.
Yes.
Wananchi
Hizo ni matibabu ya takriban miaka 3.
ndio. Wakati ukiumwa, wananchi walitoa michango kwa ajili ya kukutibu.
Yes. Yes.
Kama ulishatibiwa kwa michango ya Watanzania, kwa nini bado unaomba kurejeshewa fedha za matibabu?
Yes. Kwa sababu tunapozungumzia fedha za matibabu, kwanza ni wajibu wa serikali kulipa gharama ya matibabu ya mbunge anayeumwa, whether anatibiwa ndani au nje ya nchi.
Lakini Lissu, ni kama utakuwa umepokea malipo mara mbili.
Ngoja, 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 ngoja.
Utakuwa umepokea malipo ya serikali na malipo ya wananchi.
Ngoja, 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 ngoja kwanza. Pili, katika hicho kinachoitwa malipo gharama za matibabu, kuna gharama hizo za moja kwa moja za matibabu, kama ni operesheni, kama ni vidonge, all that goes with treatment.
Ndio.
Unanifahamu? Kuna gharama za kujikimu kwa mgonjwa na kwa anayemuuguza. Ndivyo zinavyosema nani kanuni za nani za bunge. Unanifahamu? Kwa hiyo hiki kinachoenda kwa jina la gharama za matibabu, kuna hizo cost za hospitalization, medication na medical procedures, na kuna fedha za nani za kujikimu. Unazungumzia double payment.
Kwamba wananchi walishakuchangia.
Yes.
Sasa kwa nini tena unataka fedha za matibabu kutoka serikali?
Yes. Fikiria kiwango cha pain na suffering. Hiyo pain na suffering, na unaelewa
Pain na suffering.
pain na suffering, hiyo pain ya kuwa hospitali, kuwa hospitalized kwa miaka 3 basically, na operesheni 25 and all that went with it. Wanangu walipokuja kuniona hospitali Nairobi, walikuwa na miaka 15. Walikuja kuniambia walipotimiza miaka 20, 5 years later, miaka 2 iliyopita, walikuja kuniambia, baba, you had a deathly look. Tulipokuja kuona ulikuwa unaonekana kama maiti. Kwa hiyo nikiomba fedha ya fidia, yes, Watanzania na watu wa dunia hii walinichangia sana sana. Nafikiri haitakuwa, hawataona vibaya nikilipwa fedha ambazo sheria za Tanzania zinasema nilipwe for all that. Sijaomba senti hata moja nisiyostahili. Kila kitu kina risiti na kina waraka unaosema kwa nini. I hope Watanzania hawawezi wakaona vibaya nikilipwa hizo fedha.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo uko tayari kupata malipo ya serikali na ni sawa kabisa na malipo ya Tanzania. Asante sana Lissu kwa hayo. Naomba tumalize kwa walau kugusia sasa pia nafasi yako ya mwenyekiti tulivyoanza mwanzo.
Yes. Yes.
Unasema hakuna kuhama chama, ushindwe ushinde. Upo ndani ya Chadema?
Nipo ndani ya Chadema.
Utawezaje?
The only way ninahama ni kwa kufukuzwa.
Ndio.
Na nimemsikia mwenyekiti wangu akisema akishinda mtakiona cha mtema kuni.
Amekwambia mwenyewe
Amemwambia Salim Kikeke aliyemhoji,
kwamba akishinda
tutamshughulikia.
na umejiandaa.
Sitakuwa na jinsi ukishughulikiwa
Unashughulika.
ukishughulikiwa unashughulikiwa. It's not in your hands.
Ukifukuzwa Chadema, kwa maana ya ukishughulikiwa pengine, utafanya nini?
Nitapima my options. I will weigh my options then. Lakini kitu kimoja should be clear kwa yeyote yule ambaye anakea maswala haya. Mimi siwezi na sitaenda CCM. So, that kila mtu awe, you can take that to the bank.
Na lakini unaweza kwenda chama kingine cha upinzani.
I will weigh my options.
Kwa mfano vyama gani vitatu unadhani inaweza ikawa ni option kubwa?
Sioni bado. Sioni.
NCCR Mageuzi ulikotoka?
No. No.
Kuna taarifa pia kwamba ni kama mazungumzo yalianza na NCCR Mageuzi na wewe.
No.
ACT Wazalendo,
No.
TLP,
Bado ipo. Sina hakika kama hata
chama gani sasa
kwa msajili wa vyama ipo.
utaanzisha chama chako?
No. Sikiliza. Kwa sheria zilivyo za sasa, ili nianzishe chama mimi inabidi nikamwombe Samia, mama, nataka kuanzisha chama ili nije nikushughulikie na ruhusu.
Sawa sawa.
Sasa she knows better than kuniruhusu mimi kusajili chama. Kwa hiyo that is not an option.
Sawa. Ulikuwa mbunge ukautaka urais wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Unajiona nafasi hizi ukizitaka tena, aidha uwe ndani ya Chadema ama chama kingine chochote?
Yes, lakini only if tukiwa na reform. Mimi nimeshiriki chaguzi kama mgombea tangu 1995. Uchaguzi wa kwanza kabisa wa vyama vingi mimi nilikuwa mgombea. I was only 20, 27. Only 27. Nimetoka chuo mwaka jana. Nilikuwa na shilingi 140,000 mfukoni. Okay. Nimeshiriki chaguzi nyingi since. Nimeshindwa chaguzi. Nimeshinda chaguzi. Kwa sababu tu ya kisomo changu, my professional training. Nimekuwa na interest na professional interest na elections za nchi hii. Kitabu kinatoka muda si mrefu juu ya habari ya uchaguzi ya Tanzania. Ukitaka kujua chaguzi za Tanzania na matatizo yake, iko hapo. Kitabu kimekuwa researched kwa miaka 3. Hiyo miaka 3 ya baada ya kukimbia following uchaguzi wa 2020 niliitumia kufanya kazi, kujifunza habari ya uchaguzi wa Tanzania. I think I know about Tanzanian elections than many, many people in this country. Na najua, nikisema najua, sizungumzii chaguzi za juzi na jana.
Ni kuanzia tulipofanya uchaguzi wetu wa mara ya kwanza kabisa 1958. Ndio tulifanya uchaguzi wetu wa mara ya kwanza. Kwa ukiniuliza habari yoyote inayohusu uchaguzi,
Uko sawa?
niko sawa, takueleza. Ukiniuliza habari ya independent candidates na ilianzia wapi, iliishia wapi, na mjadala wake ever since umekuwaje, I will tell you.
Sawa.
Nikikwambia habari hii ya unajua kusoma wala na kuandika imetokea wapi, and why, nitakwambia, kwa sababu I spent 3 years in exile very productively kujifunza.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo mahali nilipo leo, I can tell you, naweza nikakwambia bila shaka yoyote, hakuna namna yoyote ile katika hali ilivyo leo kwa vyama vya upinzani na wagombea wake kushinda chaguzi katika nchi hii. Hakuna, kwa sababu mahali tulipofika, CCM na serikali hawataki uchaguzi, hawataki electoral competition.
Kwa hiyo huwa mnashiriki kutimiza wajibu.
Yani from 2019 onwards, ukishiriki uchaguzi unashiriki tu, lakini hakuna possibility ya kushinda, kwa sababu the entire system, sio tume tu, the entire system haitaki tena uchaguzi.
Sawa.
Sasa hiyo inahitaji mapinduzi, inahitaji massive electoral reform.
Ndio. Sawa sawa Lissu. Kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, nadhani tutatafuta wakati mahususi wa kuzungumza kuhusiana na historia ya uchaguzi na yale unayo.
Yes.
Wakati wetu umekimbia sana, nadhani nimalize na maswali matatu tu ya kwa leo. Wewe na marehemu Mzee Kibao mlikuwa mna uhusiano wa karibu kiwango gani?
Haukuwa karibu sana, haukuwa karibu sana. Hatukuwa marafiki, hatukuwa marafiki, hatukuwa maadui vile vile. I wouldn't say tulikuwa maadui.
Lakini alikuwa akikuja nyumbani kwako pia?
No, hajai kufika hapa.
Sawa sawa.
But Mzee Kibao was a very interesting character. A military intelligence. Military intelligence. Highly trained military intelligence. Somea Bulgaria, wapi wapi. So ukikaa na Mzee Ali Kibao, utajifunza mambo mengi sana. He knew things. He was an educated man kwenye field yake. He was an educated man. Na mimi I'm always fascinated na educated man.
Sawa.
Kwa hiyo I would spend hours with him.
Mara ya mwisho mlizungumza nini?
Mara ya mwisho nimezungumza na Mzee Ali Kibao siku nilipokuwa na kaangwa kwenye kile kikao cha kamati kuu nilichokueleza.
Alikwambia nini?
Sikumbuki aliniambia nini, lakini
Ndio siku ya mwisho.
ndio ilikuwa siku ya mwisho. Yes.
Unadhani angelikuwa hai leo angekuwa upande wako?
I wouldn't say, kwa sababu Mzee Ali Kibao alikuwa anaripoti kwa mtu mmoja tu, Freeman Aikaeli Mbowe. Nanifahamu? Alikuwa anaripoti kwa mtu mmoja tu, Freeman Aikaeli Mbowe.
Sawa. Shukrani sana. Kwa kumaliza, umeniambia kwamba ukishindwa mwenyekiti utabaki ndani ya chama, labda ufukuzwe. Ukiwa mwanachama wa kawaida, Unahisi utafurukuta kuongozwa na mwenyekiti ambaye mmekuwa na msuguano kwa kiwango hiki?
Mimi kitu kimoja nina uhakika nacho. Mimi sio mtu wa kunyamaza. Sio mtu wa kunyamaza. Siku zote nimekuwa na opinion ya almost kila jambo, na siku zote nimeelezea opinion yangu. I've always expressed my opinion. Unaipenda, huipendi, that is entirely up to you. Lakini mimi nimekuwa na, I should say, hiyo luxury ya ku-express my opinion.
Ndio.
Sawa sawa. Na hicho kitu na uhakika nitaendelea kuwa nacho unless nipate dharura ya kiafya ya itakayonizuia kusema. Kwa hiyo nitakuwa mwanachama na nitasikika. Mimi kabla sijajiunga na Chadema nilikaa takriban miaka 8 bila kuwa mwanachama wa chama chochote. From 1996 niliporudi kutoka Ulaya nikakuta NCCR Mageuzi imeimplode mpaka 2004 nilipojiunga na Chadema, sikuwa na chama. Lakini hicho kipindi I was absolutely active. Nilijulikana sana kipindi hicho sana, nationally, internationally, unanifahamu? Kwa hiyo sitegemei cheo, a title kujulikana. Nimeanza kujulikana sina any political title. Na kwa hiyo, kwa sababu I have always had an opinion and have always expressed my opinion in the strongest terms possible. Mimi sio mtu wa nini? I don't live kwenye, siishi kwenye gray areas za nini hufahamiki msimamo wangu. Siko hivyo.
Sawa sawa.
Niko wazi. Na wanasema ndio tatizo langu. They are probably right. Kama kwa watu wanaopenda kuishi in the shady, shady areas, hujulikani uko wapi nani, watu wanaopenda vitu vya aina hiyo, mimi sio mtu wao.
Lissu, nakushukuru sana. Najua mambo ni mengi, hatuwezi kumaliza
Hatutamaliza leo.
kabisa kabisa.
Yes.
Nakushukuru. Labda kama kuna la mno la kusema.
Nakushukuru kwa kufika nyumbani kwangu kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Nafikiri kuna cha kusema. Unafanya kazi nzuri sana. You are doing a very good job.
Nashukuru.
Na mimi sio mtu wa kupaka watu na mafuta kwa mgongo wa chupa. But you're doing a good job and I wish you keep it. You should never ever compromise on matters on your professional integrity. Ukiwa na nani, thamani yako itapimwa kwa dhahabu. You will be worth a ton of gold. Well, keep yourself straight. Mungu anapenda watu wa kweli. Yeah. So keep doing the good, good job you're doing.
See you at the top.
Yeah.
Over. Naam, nashukuru sana kwa kuitambua na kusema hayo yasema. Haya, hapa ni nyumbani kwa Tundu Antipas Lissu ambaye Januari 20, siku moja kabla ya uchaguzi wa kutafuta viongozi wakuu kabisa wa Chadema, atakuwa anatimiza miaka 58 na anatofautiana,
58. Yes. Watoto wangu wakinipigia simu wanambia, "Wewe mzee vipi?"
ushazeeka.
Naambia, "Jamani, yani mnanihitaji hivi mzee?"
Sawa sawa, na anatofautiana takriban.